Hello, mambo vipi? Leo tuone dalili 10 za ugonjwa wa kansa ambazo pengine unaweza kuzidharau. Kutibu saratani imekuwa ni changamoto kubwa kwenye sayansi ya kisasa. Saratani ni ugonjwa hatari ambao unaondoka na maisha ya mamilioni ya watu wengi kila mwaka, lakini kuugundua mapema inaweza kukusaidia kuleta matokeo chanya. Na ndiyo maana tunasema ni muhimu kuwa na uelewa juu ya ishara au dalili za ugonjwa huu wa saratani. Nitalinda afya yangu. Hii ni SwahiliMedics. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi unaweza kuungana nasi kwa kusubscribe, kulike na pia kuweka comment hapo chini. Karibu sana. Sasa bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tukaone ishara 10 ambazo ulikuwa uzitambui labda kuwa ni viashiria vya uwepo wa saratani. Lakini kwanza, unafahamu maana ya saratani? Saratani ni kundi la magonjwa lenye tabia za uzalianaji usiozuilika wa seli za mwili ambazo sio za kawaida kabisa. Hizi seli zinaweza kuwepo kwenye sehemu yoyote ya mwili wako na baadaye kuwa na uwezo wa kwenda kwenye tishu na ogani za karibu na kuingilia viungo hivyo visifanye kazi zao za kawaida. Sababu halisi ya ugonjwa huu wa saratani haijulikani, lakini kuna vitu vinachangia mtu kuwa na uwezekano wa kupata ugonjwa huu wa saratani kama vile kunyumbulika kwa vinasaba, mfumo wa kimaisha mbaya kwa afya, umri mkubwa na kushindwa kufanya kazi kwa kinga mwili. Je, utajuaje kama una saratani au uko kwenye wakati sahihi wa kwenda kufanya check up ya ugonjwa huu? Kwa kuangalia viashiria tulivyovieleza hapa chini, unaweza kupata majibu ya maswali haya. Kiashiria namba 1 ni kupungua kwa uzito wa mwili haraka sana ndani ya muda mfupi. Je, hivi karibuni umegundua kuwa uzito wako umepungua pasi na wewe mwenyewe kuingia kwenye mazoezi, kubadili ratiba ya chakula au kuwa na msongo wa mawazo? Kupungua kwa baadhi ya kilo kwenye uzito wako inaweza kuwa ni vizuri kwa baadhi ya watu, lakini kupungua uzito kwa haraka sana inaweza kuwa kiashiria cha uwepo wa magonjwa fulani yaliyojificha kama vile saratani. Asubuhi moja baada ya kuamka ukatambua uzito wako umepungua kwa kiasi cha kutosha bila wewe kuweka jitihada zozote kwenye kupungua uzito huo, inaweza kuwa ni kitu chenye kuchanganya sana akili, lakini cha muhimu kuwa makini na ishara mbalimbali unazoziona kwenye mwili wako. Ni vipi saratani inasababisha uzito kupungua kwa haraka? Zile seli za saratani ni kama wavamizi wasiochangia chochote kwenye sherehe na zinatumia nguvu kubwa sana. Jinsi zinavyozidi kuzaliana na kusambaa kwenye mwili wako, zina utekaji nyara wa virutubisho na nguvu za seli zile ambazo ni nzima na kufanya mwili ufanye kazi ya ziada. Haya mabadiliko yanaweza kupunguza usawa wa mwili wako na kusababisha kupungua kwa uzito kusikopangwa au kusikotegemewa. Inabidi tuwe makini na mabadiliko hayo ya mwili. Dalili ya pili ni homa za mara kwa mara au kutoka jasho sana nyakati za usiku. Homa na kutoka jasho nyakati za usiku ni viashiria au dalili za magonjwa mbalimbali, lakini kama hii hali itakuwa ni ya kujirudia rudia kwa muda mrefu, basi ni lazima kuifuatilia kwa ukaribu. Kama tunavyofahamu, kupanda kwa joto la mwili ni ishara ya mwili kujaribu kupambana na maambukizi au ugonjwa fulani, lakini wakati fulani inaweza kuwa dalili ya kukutatiza ya ugonjwa wa saratani, kwa sababu saratani ina mfululizo wa vichochezi wa mabadiliko mbalimbali kwenye mfumo wa kinga mwili na umeng'enyaji. Haya mabadiliko yanapelekea kuvimba au kuharibika kwa mfumo wa ndani wa kudhibiti joto la mwili. Seli za saratani zinapojizalisha zinaachia kitu fulani kinachoitwa cytokines. Kwa ambao hawafahamu, cytokines ni protini ndogo zinazotengenezwa na seli za kinga mwili na zinakuwa kama chembechembe, alama za kudhibiti mapokeo ya kinga mwili na kuvimba na mawasiliano baina ya seli. Kuamka usiku na kujikuta una homa kali, unatoka jasho jingi bila kuwa na sababu yoyote ya msingi na kujitokeza kwa hali hii mara kwa mara, usipuuzie. Hii inaweza kuwa ni njia ya mwili wako kukutaarifu kwamba kuna kitu hakiko sawa. Ni muhimu kukutana na daktari wako na kupata matibabu sahihi. Dalili ya tatu ni maumivu makali yasiyoelezeka mwilini. Maumivu ni ishara nyingine ya kukueleza kuwa kuna kitu hakipo sawa mwilini mwako. Sisi sote tumewahi kupata maumivu ya ghafla au yasiyoelezeka kwa wakati fulani kwenye hii miili yetu ambayo hatukufahamu yametokana na nini au kusababishwa na kitu fulani. Unaweza kujisikia maumivu makali kwenye tumbo, mgongo au mifupa yako bila sababu unayoweza kuieleza. Ukiachana na maumivu mengi kuwa yasiyo na athari kwenye mwili, lakini maumivu makali yasiyoelezeka au ya muda mrefu ni ya kuyafuatilia kwa ukaribu. Inaweza kuwa ni dalili ya saratani, hasa pale ambapo hayapungui na kuisha hata baada ya kutumia dawa za maumivu. Saratani inapokuwa na kusambaa inaweka msukumo kwenye tishu au ogani zilizozunguka mwili kama vile mishipa au tuseme nerves, na kusababisha kujisikia vibaya au maumivu. Pia kuna baadhi ya uvimbe wa saratani unaachia vitu ambavyo vinachubua na kuchomachoma mishipa na kusababisha maumivu. Maumivu yanaweza kutofautiana kwa kiasi na muda unaochukua kuuma kutokana na aina au mahali ambapo saratani imetokea. Hii inabadilika kutokea kwenye maumivu madogo mpaka maumivu makali na maumivu ya kama unachomwa na kitu chenye ncha kali mithili ya kisu. Kupata maumivu ya hapa na pale ni sawa kabisa, lakini kuwa na maumivu makali ambayo ni ya muda mrefu na ambayo hayaishi wala kupungua ni kama bendera nyekundu inayoashiria hatari kwenye mwili wako. Yawe maumivu ya tumbo, kichwa au kujisikia vibaya kwenye sehemu yoyote ya mwili, ni vyema usidharau na ukajitahidi kuwasiliana na daktari wako. Dalili ya nne ni uchovu usiokwisha. Unaweza kuwa umechoka kwa wakati fulani, hii ni sawa kabisa, lakini ukiona una uchovu wa mara kwa mara ambao hauishi hata ukapumzika kwa kiasi gani, hii inaweza kuwa kengele ya kukushtua kuhusu mwili wako. Ukiamka asubuhi umechoka mno, hata kama siku ulilala mapema na vizuri kabisa, uchovu huu usioisha na ambao unaathiri utendaji wako kwenye shughuli zako za kila siku na kuingilia maisha yako kwa ujumla, basi hii ni alama mojawapo. Lakini je, unajua kuwa uwepo wa saratani unaweza kukufanya ujisikie uchovu? Kama tulivyosema mwanzo, seli za saratani ni uwezo wa nishati ya mwili, zinaiba virutubisho muhimu kwa ajili ya seli zile nzima na kufanya mwili uwe na matumizi usiyoyapanga. Kujizalisha kwa wingi na kujisambaza jinsi zinavyokuwa nyingi, ndiyo matumizi makubwa ya nishati ya mwili yanaongezeka na kukuacha wewe ukiwa hauna nguvu. Na pia jinsi saratani inavyosambaa inaharibu mfumo wa mwili wa kawaida na zile metabolic process. Kama ufahamu, metabolism ni kitendo cha mwili kubadili chakula kuwa nishati. Pale seli za saratani zinavyovamia na kuingilia mchakato huo, inaathiri uwezo wa mwili kuzalisha na kutumia nishati yake vizuri na kukuacha wewe ukiwa umechoka. Ukiachana na hilo, mfumo wa kinga mwili wako unafanya kazi ngumu ya kupambana na seli za saratani. Mapambano hayo endelevu huuacha mwili ukiwa kwenye uchovu na wewe ukiwa unajisikia kuchoka sana. Dalili ya tano ni abnormal bruising au kuvuja damu kusiko kwa kawaida. Umewahi kuona umevilia au umevuja damu kwenye mwili wako na ukajiuliza hii bruises inatoka wapi? Kuvuja damu ni kawaida hasa pale unapopata majeraha madogo madogo, lakini kama utagundua kuwa unavuja damu hasa kwenye sehemu ambazo hautegemei au bila kuwepo na sababu, inaweza kuwa ni dalili ya saratani. Inatokea kwa sababu baadhi ya saratani kama zile zinazoathiri damu au uloto kwenye mifupa zinaingilia uzalishaji wa clotting factor. Hizo clotting factor ziko mahususi kusimamisha utokaji damu au kuzuia uvujaji wa damu nyingi. Na kama saratani itaingilia mchakato huo, itasababisha hata jeraha dogo tu kumwaga damu ya kutosha na kuchelewa kupona pia. Pia baadhi ya saratani kama lymphoma na saratani ya damu inashambulia uroto wa kwenye mifupa ambao una chembe sahani. Hizi chembe sahani ni seli ndogo za damu ambazo zinasaidia kutengeneza damu ili kuweza kuganda kwa wakati. Hii husababisha kupungua kwa chembe sahani ndogo, ambapo upungufu huu kwenye damu husababisha wewe kuvuja damu au kumwagika kwa damu. Hata hivyo, saratani inasababisha moja kwa moja uharibifu wa mishipa ya damu na kusababisha abnormality kwenye kuta za mishipa ya damu. Huo uharibifu husababisha udhaifu wa mishipa ya damu na kusababisha uvujaji wa damu. Na pia kwenye baadhi ya kesi saratani husambaa hadi kwenye ini na kuathiri ufanyaji kazi wake. Hii inafanya ini kushindwa kuzalisha protini muhimu ambayo inatumika kwenye kugandisha damu. Sasa ikiwa imefifishwa protini kwenye ini hilo, je, hizo clotting factors zitapatikana na zitapungua kiuhalisia na kusababisha uvujaji wa damu. Dalili ya sita ni kukohoa au kukauka kwa sauti kusikoisha. Kukohoa au kukauka kwa sauti inakuwepo mara nyingi au mara kwa mara. Inawezekana kuwa ni ugonjwa wa mfumo wa upumuaji kama saratani ya mapafu, lakini mara nyingi kukohoa kunahusishwa sana na kifua au allergy. Ni muhimu kuchukua tahadhari kama kuna dalili za magonjwa kwenye mfumo wa hewa au unavuta sigara, lakini saratani inaweza kusababisha kukohoa na kukauka kwa sauti ambako hakuishi.
Sasa tuone hii inasababishwaje. Moja ya sababu ya kukohoa au hoarseness ni uwepo wa uvimbe kwenye mfumo wa upumuaji. Saratani ya mapafu, ya koo au ya voice box inapelekea kuwepo kwa uvimbe ambao unachubua njia ya hewa na kusababisha kukohoa au mabadiliko ya ubora wa sauti. Jinsi uvimbe unavyokuwa kwenye njia ya hewa unaweka vikwazo kwenye kuingia na kutoka kwa hewa. Huko kuzuia kupita kwa hewa vizuri kunasababisha wewe kukohoa kwa muda mrefu. Ni kama njia ya mwili kuweka njia ya hewa ziwe wazi dhidi ya kitu chochote kilichoziba. Ni sawa na kama tumor itaathiri vocal cord au viungo vingine vilivyozunguka pale, hii itasababisha sauti kukauka au mabadiliko ya ubora wa sauti inayotoka. Pia uvimbe wa saratani unasababisha kuvimba na mwasho au michubuko ya tishu za mfumo wa hewa. Huo uvimbe unasisimua vipokezi vya kikohozi, yani cough receptors, kwenye ile njia ya hewa na kusababisha kukohoa kwa muda mrefu. Pia mchubuko wa vocal cords au larynx unasababisha kukauka kwa sauti kwa muda mrefu. Kama utakuwa unakohoa na kuongea kwa sauti isiyo ya kawaida ambayo itakuwepo kwa wiki kadhaa bila maendeleo yoyote, basi unashauriwa ni vyema ukaenda kuonana na daktari, kwa maana ukiwahi mapema unaweza kupata matokeo mazuri sana. Dalili ya saba ni damu kwenye mkojo au choo. Damu kwenye mkojo au choo sio kitu cha kupuuzia, japo kuna sababu nyingi ambazo sio saratani zinasababisha kupata mkojo au choo chenye damu kama vile bawasiri au maambukizi kwenye njia ya mkojo. Lakini pia hii ni dalili kubwa ya saratani ya kibofu cha mkojo. Seli za saratani zinaweza kuharibu tishu kwenye mfumo wa chakula na mfumo wa mkojo. Kwa jinsi seli za saratani zinavyokuwa na kusambaa, zinaharibu mishipa ya damu na kusababisha damu ivuje kwa ndani ya tumbo au kwenye njia ya mkojo. Hii damu inaweza isionekane kwa macho, badala yake ikaonekana kwenye choo au mkojo. Pia seli za saratani zinaharibu muundo wa ogani kwenye baadhi ya kesi. Huu ukuaji wa seli hizi za saratani kwa wingi unasababisha vidonda au mmomonyoko kwenye ukuta wa kibofu, sometimes ukuta wa tumbo au rectum, na huo uharibifu husababisha kupatikana kwa kinyesi au mkojo wenye damu. Dalili ya nane ni vidonda vya kinywa visivyopona. Nyote ni mashuhuda kuwa vidonda vya mdomo vinatesa sana. Hali ikiwa mbaya inaweza kusababisha ushindwe hata kumeza mate yako. Vidonda hivi vinaweza kusababishwa na uvutaji wa sigara, lakini ikiwa vidonda viko vingi mdomoni, dalili nyingine ya saratani. Saratani inaathiri uponyaji wa kawaida wa vidonda. Saratani inapotokea kwenye mdomo au koo inaharibu ngozi inayolinda zile sehemu na pia kuzaliana na kuongezeka kwa kasi kwa seli za saratani zinazoofisha uwepo wa mwili kuponya tishu zilizoharibika na kusababisha midomo au kinywa kiwe na vidonda visivyopona. Sio hivyo tu, saratani inazoofisha kinga za mwili na uwezo wake wa kupambana na maambukizi ili kuweza kukusaidia kupona kwa vidonda na matokeo yake. Hata vidonda vidogo na michubuko mdomoni inaweza kuchukua muda mrefu sana kupona. Kama una vidonda mdomoni ambavyo vinachukua muda mrefu kupona na haviponi, ukiwa na dalili zinazotokea, basi jua tu unashauriwa kwenda kufanya vipimo kwa daktari wako. Dalili ya tisa ni kutomeng'enywa chakula au kumeza chakula kwa shida. Ingawa kuto kumeng'enywa kwa chakula ni kitu cha kawaida, lakini kuendelea au kuwa na dalili nyingine zenye kutia shaka kama kushindwa kumeza chakula au kiungulia cha muda mrefu inaweza kuwa onyo la kitu fulani kama vile saratani. Uvimbe wa saratani unaweza kuziba kwenye njia ya chakula na kufanya chakula, matunda au vimiminika vingine vishindwe kupita na kufanya mtu ashindwe kumeza. Huu uvimbe unaweza kuanza kwenye sehemu yoyote ya njia ya chakula kama vile kwenye umio, tumbo au tumbo na kuingilia usafirishaji wa chakula ambacho mtu atakuwa amekula. Uvimbe pia unaingilia uzalishaji wa enzymes, yani vimeng'enya pale tumboni na nyongo na kuathiri uvujaji au unyonyaji wa virutubisho kwenye chakula, na mwishowe husababisha dalili kama tumbo kujaa, usumbufu tumboni na kichefuchefu. Kama nilivyowaambia hapo mwanzo, saratani inasababisha uvimbe na michubuko kwenye njia za chakula, na hii husababisha maumivu na ugumu wa kumeza kitu au chakula. Hii inflammation inaweza kusababishwa na seli za saratani kuvamia tishu moja kwa moja, au wakati mwingine uvimbe wa kugandamiza mishipa au nerves zinazohusika na umezaji wa chakula. Na huo msukumo unaweza kuingilia na mjongeo wa misuli.
Misuli ile ambayo inahusika umezaji wa chakula, na hii kwa kusababishia hisia ya kukaba au chakula kukwama shingoni. Dalili ya 10 ni uvimbe usioelezeka au mabadiliko ya ngozi. Uwepo wa uvimbe usio wa kawaida au mabadiliko ya ngozi ni dalili pia ya saratani. Uwepo wa uvimbe mpya unaobadilika size, rangi au uvimbe usioelezeka, haya mabadiliko yanaweza kuwa ni dalili ya saratani au ngozi au aina nyingine yoyote ya saratani. Moja ya sababu kubwa ya uwepo wa uvimbe kwenye ngozi ni ukuaji wa uvimbe chini ya ngozi au ndani ya tishu. Vivimbe vya saratani vinaweza kuwepo sehemu yoyote ya mwili na vyenyewe vinakuwa kama vile uvimbe vinavyoweza kutomasika. Unaweza kuvigundua kwa kujifanyia mwenyewe uchunguzi au kuviona kwa macho kabisa juu ya ngozi yako. Seli za saratani zinaweza kusambaa zenyewe kutoka sehemu moja ya mwili kwenda sehemu nyingine, na hicho kitendo huitwa metastasis. Kama seli za kansa zitasambaa hadi kwenye ngozi, zitajionyesha kama uvimbe mpya ambao ukiugusa unaweza kuhisi kama ni mgumu mgumu, mlaini au usioeleweka. Aina nyingine ya saratani inasababisha mabadiliko ya ngozi kama rangi, muundo na muonekano wake, uvimbe mpya au kuongezeka kwa uvimbe wa zamani na kuwepo kwa kidonda ambacho hakiponi. Kama saratani itasambaa hadi kwenye mfumo wa tezi, yani lymphatic system, itasababisha hizo tezi ambazo zinaitwa lymph nodes zilizopo karibu kuvimba, na ukizigusa ni kama uvimbe mgumu kwenye ngozi, na kuvimba huku kuchukuliwa kama dalili ya mwili kureact dhidi ya seli za saratani. Hizo tezi zilizovimba zinaweza kuonekana shingoni, kwenye makwapa, katikati ya mapaja, inategemea na wapi saratani ilianza. Hivyo uwe makini na dalili hii pia. Utambuzi wa mapema unaweza kurahisisha matibabu na hata kufanikiwa. Hivyo usipuuze dalili yoyote ambayo itakuwepo kwa muda mrefu au itajitokeza mara kwa mara. Uonapo dalili hizi, usisite kwenda kumuona daktari. Sasa, ikiwa umeona video hii inakufaa, wewe usisahau kutuunga mkono kwa kulike, kucomment na kusubscribe, pia kushare, kuwajuza wengine waje tujifunze kwa pamoja. Tunakuombea uwe na afya njema. Kwa pamoja tutalinda afya zetu. Mpaka wakati mwingine, chao.